Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Watu 13 wamegundulika kuwa na ugonjwa usiofahamika katika kijiji cha Mbekenyera, halmashauri ya Ruangwa mkoani Lindi, na watatu kati yao wamefariki. Akitoa taarifa hiyo, mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe leo Julai 13, 2022 mbele ya waandishi wa habari mkoani Dodoma, Dr. Sichalwe amesema Julai 7, 2022 Wizara ya Afya ilipokea taarifa toka kwa mganga mkuu wa mkoa wa Lindi. Amesema kuwa taarifa hiyo ilitajwa kuwa katika halmashauri ya Ruangwa kumekuwapo na ugonjwa usiofahamika kutoka kituo cha afya Mbekenyera, ambapo ndani ya siku tatu kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 7 Julai 2022 walipokea wagonjwa wawili katika kituo hicho wakiwa na dalili za homa, kuvuja damu hususan puani, kichwa kuuma na mwili kuchoka sana. Nikinukuu maneno ya Dr. Sichalwe amesema ili kufuatilia taarifa hiyo, wizara iliunda timu ya wataalam kutoka idara ya magonjwa ya dharura na majanga, epidemiolojia, mkemia mkuu wa serikali, taasisi ya utafiti NIMR, chuo kikuu cha sayansi ya tiba Muhimbili na hospitali ya taifa Muhimbili waliungana na timu ya mkoa ikihusisha pia idara ya mifugo. Haya ndio maneno yaliyosema na Dr. Sichalwe. Wizara ya Afya inaendelea kufanya uchunguzi zaidi wa kiepidemiolojia na kitabibu huku ikisubiri matokeo ya vipimo zaidi vya maabara ya magonjwa ya binadamu na wanyama kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Aidha, wizara inaendelea kutafuta watu wengine wenye dalili kama hizi ili kutambua mapema na kuwatenga kwa kuzuia ugonjwa usisambae zaidi. Pia kuwatambua watu wote waliochangamana na wagonjwa au wahisiwa pamoja na marehemu wa ugonjwa huo. Pia kutoa matibabu kwa wagonjwa waliobainika kuwa na dalili, kuwashauri wajitenge wakati wakisubiria majibu ya vipimo vya maabara, kutoa elimu kwa jamii kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari. Hata hivyo, Wizara ya Afya inaendelea kufanya maandalizi ya dawa, vifaa tiba na vifaa vya kujikinga na maambukizi kwa ajili ya kuwahudumia waathirika endapo watajitokeza. Pamoja na hayo, wizara imetoa wito kwa wananchi kuwa watulivu wakati ikiendelea kulifanyia kazi suala hili. Pia wananchi waendelee kutumia vituo vya kutolea huduma za afya pale wanapojisikia kuumwa. Dr. Sichalwe amesema Julai 7, 2022 Wizara ya Afya ilipokea taarifa toka kwa mganga mkuu wa mkoa wa Lindi. Amesema kuwa taarifa hiyo ilitajwa kuwa katika halmashauri ya Ruangwa kumekuwapo na ugonjwa usiofahamika kutoka kituo cha afya Mbekenyera, ambapo ndani ya siku tatu kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 7 Julai 2022 walipokea wagonjwa wawili katika kituo hicho wakiwa na dalili za homa, kuvuja damu hususan puani, kichwa kuuma na mwili kuchoka sana. Nikinukuu maneno ya Dr. Sichalwe amesema ili kufuatilia taarifa hiyo, wizara iliunda timu ya wataalam kutoka idara ya magonjwa ya dharura na majanga, epidemiolojia, mkemia mkuu wa serikali, taasisi ya utafiti NIMR, chuo kikuu cha sayansi ya tiba Muhimbili na hospitali ya taifa Muhimbili waliungana na timu ya mkoa ikihusisha pia idara ya mifugo. Haya ndio maneno yaliyosema na Dr. Sichalwe. Wizara ya Afya inaendelea kufanya uchunguzi zaidi wa kiepidemiolojia na kitabibu huku ikisubiri matokeo ya vipimo zaidi vya maabara ya magonjwa ya binadamu na wanyama kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Aidha, wizara inaendelea kutafuta watu wengine wenye dalili kama hizi ili kutambua mapema na kuwatenga kwa kuzuia ugonjwa usisambae zaidi. Pia kuwatambua watu wote waliochangamana na wagonjwa au wahisiwa pamoja na marehemu wa ugonjwa huo. Pia kutoa matibabu kwa wagonjwa waliobainika kuwa na dalili, kuwashauri wajitenge wakati wakisubiria majibu ya vipimo vya maabara, kutoa elimu kwa jamii kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.